Hao wakualisha. Wewe kelele bado hujachoka? Ah. Pale wanawalisha mbele. Kuna yule mpaka bleach wa Manzese Mkongomani sijui wapi alofulia.
Dumbia.
Wewe usiwape, acha kudhalilisha jina la watu bwana wewe.
Dumbia.
Osman ndo ameona mjinga vile. Kuna yule mwingine kafanana na Mutale kasoro yule kazidi unene.
Kalesto.
Anaitwa nani?
Kalesto.
Hamna wachezaji. Sisi Yanga tukiacha mchezaji tunajua Ikangalombo sikacheza hapa. Ana mikimbio mipira kufika afiki. Yanga tunaona mbali. Mimi nakwambia sisi afu waendelee kuvurugana hivyo hivyo tarehe 12 pale Zanzibar. Afe Osimhen, afe wachezaji wetu nao majina ni magumu, ngoja ngoja unachanganya.
Kwanza nisikilize kwanza.
Sijui yule beki wetu afe, ila lazima ngao iende mahali.
Nyie Young Africans mnaona mbali.
Mapema sana.
Leo mmeshindwa nini kuona mbali?
Eh?
Leo mmeshindwa nini kuona mbali?
Msimu ambao anatufunga Kapumbu nani alichukua kombe?
Yanga bingwa.
Msimu ambao tunafungwa Gadei na Kapumbu nani alichukua kombe la ligi? Na nani alichukua ngao ya jamii?
Yanga alichukua.
Usitegemee kocha Manqoba Mngqithi angeweka first 11 uione. Kwenye kikosi cha kwanza kuna wachezaji 7, kikosi cha pili kuna wachezaji 4.
Akili nyingi.
Kumbe Steven Barker naye kumbe ameficha silaha.
Ah, silaha, lakini katika wale wachezaji 7 unaona wewe nitajie striker wao wa Simba wa kwanza ni nani? Chaguo la kwanza.
Selemani we.
Eh?
Sele.
Wewe unaona unaamini video. Amefika unaamini video. Unaamini video? Kwa sasa hivi kikosi kilichopo, achana na huyu ameongea kwenye video.
Yasemayo hapo na huenda akaja.
Bwana sisi Yanga mimi siwezi kupiga.
Hatuwezi kufungwa na wachezaji wa 750.
Hatufungwi na wachezaji wa mkopo, hatufungwi na wachezaji wa paka rangi.
Umeoga.
Tukutane Zanzibar. Mfia timu ataifuata timu, asiyefia timu akae nyumbani alipia Azam TV.
Tena. Ele
Matamasha, it's all about games tu, yani tunacheza na akili. Ila katika hiyo akili ukiona timu inaanzisha wachezaji wa kwanza ile first 11 11, katika kile kikosi kuna top cream 8 au 7 wanaokuja kucheza second half, kuna wachezaji 4 wanakamilisha first 11. Mimi ukiniuliza nina timu, nitakwambia exactly nina timu. Tuna modern wings za Kwan, tuna Kang'onda, unamuona the way turning zake. Hapo namba 9 sijaigusa. Namba 9 inanipa wazimu, sijui tuanze na Sheikh, sijui tuanze na Shalulile, Mzize yuko anakuja. Kwa hiyo mimi Young Africa, kama mtu anaelewa mpira, ukimkuta shabiki wa Yanga anafoka huko nje, hajazoea matamasha. Kuna msimu Yanga tulifungwa na yule sijui Kapumbu sijui, mpaka upande wa pili wakatuimbia nyimbo, afu msimu huo pia tukachukua kombe. Sijui unanielewa?
Nakupata.
Kwanza mnaona reaction la benchi la ufundi. Kocha hataki masihara. Kafika fika na wewe. Oh, wewe huwezi kufika. Wewe umeajiriwa ili uumie, ucheze, upambanie nembo unayovaa.
pambane.
Ndio.
Sisi Young Africa tuko very educated.
Mko vizuri.
We are too soft kwenye kuongea. Hicho anachotegemea sisi tuanze kusema huwezi kukitegemea Young Africa.
Kale.
Huwezi kukisikia Kelini anagomba anamtukana engineer, Kelini anagomba anamtukana GSM. Kwenye maisha sasa hivi ukimtukana tajiri umepoteza.
Tarehe 12 mnaenda kukutana sasa na Simba.
Mimi nakwambiaje tena, hii TFF naomba niongelee hapa. Hakuna mechi TFF wameenda kuwakosea mashabiki kama mechi ya tarehe 12. Kumeongozana Simba Day, kumeongozana Yanga Day. Watu wameweka budget kubwa sana kwa ajili ya matamasha. Kuna watu wanatoka mikoani wanakuja kwa ajili ya stari ya mpira, mtu alishapiga budget. Nikiangalia Simba Day, nikiangalia Yanga Day, nitavuta niangalie ngao ya jamii itachezwa Dar es Salaam. TFF wamelala, wameamka, wamepeleka mechi Zanzibar. Kwa sasa ni too much na huko Zanzibar. Wao hata mechi za soda hawajawahi kuja kuomba uwanja wa Kijitonyama. Wafikirie hisia za mashabiki. Kuna watu, mimi Kelini hata Yanga ikiwa inacheza Ndondo Cup mimi nitaifuata ilipo. Ila kuna mashabiki wanaopenda mechi kubwa tu. Kuna mtu alikuwa anatamani kuiona Simba na Yanga. All in all, mpenda timu ataifuata timu.
Ndio.
Lakini tumeongea on behalf ya watu ambao wametoka mkoani. Tarehe 12. Striker yule mpaka bichi wa Manzese.
Osman.
Kwanza kuna kitu hamja notice, alafu waandishi nyie sio watu wazuri. Jana wachezaji wao kila anayetambulishwa, shusha chini kamera. Kuna mmoja akafika pale kashika goti, akamwambia Dochi, akamwambia Duchu, goti linauma kinoma.
Pole sana kaka, naona ni huzuni.
Emmanuel, ni simanzi hii, umepata kigugumizi, hutaki kuongea chochote.
Alhamdulillah mpira umeisha. Wenzetu wamekuja kwa, yani nafikiri walitumwa baada ya kipindi cha pili, akamwambia bwana, message ninazo, message ninazo. Message ninazo.
Wametumwa na nani?
Message ninazo kutoka kwa Mangungu. Naomba nisiwe muongo, ni serious kweli. Unajua nafikiri itakuwa Jumatano, itakuwa ni mechi ya kati ya Yanga na Simba. Lakini naamini timu yangu haikufanya vibaya, ni matokeo tu, ilitokea mistake ndogo ndogo, lakini ndo football kwamba nimejua makosa yako wapi. You make sure naamini Jumatano nitasahihisha. Hichi yani kufungwa mimi kwa mechi ya leo kiukweli imeniumiza, nimeumia, japokuwa ni soka, football ina matokeo matatu: kushinda, kufungwa ama ni draw. Lakini leo nimepoteza kwa goli 2-1 nyumbani. Haimaanishi kwamba ni mbovu, hapana. Isipokuwa pia kuna wachezaji nimesajili kwa sababu kuelekea klabu bingwa niangalie nani ana riski, nani hawezi kuriski. Lakini yote kwa yote ningependa kuwapongeza mashabiki, wana mioyo migumu, mioyo mivumilivu, kwa sababu football haina mwenyewe kiukweli. Muda wote na saa yote linalotokea inabidi tukubaliane nalo. Mimi najua football, mimi ni shabiki kindakindaki, ni shabiki wa muda mrefu. Tumekutana na madhaifu mengi sana, masuibu mengi sana, lakini ongea tu ukweli, kupoteza leo sio kama panapo majaliwa Jumatano dhidi ya mnyama pia nitapoteza, hapana. Hii ni salamu kwamba nimejaribu kuonyesha umma kwamba tusiwe na ile kitu kukariri kwamba timu yote ambayo utachukua timu mbovu je nao ifunge goli 6 ndio ujue timu yako ni nzuri. Hatuko kwa ajili ya kufurahisha mashabiki, isipokuwa tupo kwa ajili ya kuonyesha timu yetu wapi tulipokuwa na madhaifu tuweke sawa, wapi ambapo hatuko sawa tuweke vizuri. Hii ndio football, na football ndio inavyotakiwa. So hata kama Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu nzuri, kwamba muda wote tu unatakiwa kupata matokeo kwa mazuri, hapana. Lazima ukosolewe, uangalie papi nimeteleza, then ulikave, na mwisho wa siku tutengeze kikosi imara. Lakini yote kwa yote, nashindwa naongea nini, lakini nimepoteza kiukweli. Umeelewa?
Katika wachezaji wenu wapya ambao wamesajiliwa, bila shaka siku ya leo ndo kwa mara ya kwanza umewaona wakiwa uwanjani. Ulikuwa unaziona picha na maelezo kutoka YouTube. Umeonaje performance yake?
Cha kwanza, kikosi cha kwanza kimepambana, japokuwa ni mistake kidogo ambayo ilitokea, lakini nikasema kikosi cha kwanza kilikuwa clear zaidi, unasikia? Lakini hauwezi ukachezesha mwanzo mwisho, hapana. Lazima uwe na kikosi cha pili ambacho ndio kimecheza amu ya pili. Lakini kama unavyoona kuna wachezaji wengine hawajawahi kucheza ndani ya Yanga, kuna wachezaji wengine walikaa benchi muda mrefu, lakini unafikiri ile confidence ilikuwa imepotea. Lakini ndio maana nasema mpira ni sehemu ya makosa. Unapokosea unatakiwa ujifunze, na mwisho wa siku ulikave na mambo yawe sawa. Lakini yote kwa tunazungumza kitu kimoja. Naomba mashabiki wote ambao wamekuja leo ndani ya uwanja wa Uhuru, tusiwe na maneno ya kando kando. Tusikae tukaanza kumbeza kocha, tukaanza kumsema engineer kwa sababu wachezaji jana ambao wameweka kipindi cha pili, hapana. Football ni sehemu mojawapo ya kujifunza na kujua kikosi chetu, wapi sehemu imepungukiwa, wapi sehemu imekaa sawa. Kwa yote kwa yote, tuwapongeze mashabiki waliojitokeza ndani ya uwanja wa Uhuru kwa kupambana, kwa kuangalia mpira wao. Tusiwe na malalamiko, malalamiko is not fair. Yani itakuwa sio vizuri, na mwisho wa siku tutavunja wachezaji.